He says, verse 28.
Anasema mstari wa 28.
Let's run quickly to verse 29.
Tukimbie kwa haraka kwenye mstari wa 29.
And remember the reason why they don't want them to preach in the name of Jesus.
Na kumbukeni sababu ambayo hawataki wahubiri kwa jina la Yesu.
Whenever the name of Jesus is preached,
Wakati wowote jina la Yesu linahubiriwa, wachawi wako na shida,
wachawi wako na shida. They are guilty.
wao wanajihukumu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hata msherati akiwa ndani ya kanisa, kama kanisa hili, na mtu ni msherati, hataki pastor mwenye anahubiri kuhusu hukumu ya Mungu inayokuja juu ya washerati. Na kama kuna mchawi hapa, akisikia tunaanza kutaja mambo, vitu za mchawi, anaanza tu kutetemeka. Na kama kuna mwongo hapa, hataki mambo ya uongo itajwe. So whenever they preach the name of Jesus,
Kwa hivyo wakati wowote walihubiri jina la Yesu, haleluya,
hallelujah, they were guilty because they murdered Jesus.
walikuwa wanajihukumu kwa sababu walimuua Yesu.
And now they are preaching, saying, the one you murdered and buried has resurrected and is coming back to judge you.
Na sasa wanahubiri yule mliyemuua na mkamzika amefufuka na anarudi tena kuwahukumu ninyi.
So they fear.
Kwa hivyo waliogopa, wanataka kuwazuia.
They want to stop them. Lakini injili ni nani? Hallelujah. Wayahudi walisema, Wayahudi walitaka kuizuia injili, lakini badala yake injili yasonga mbele. Hallelujah. You cannot stop the word of God.
Hawezi kuzuia na kukomesha neno la Mungu, liko na nguvu.
It has power. You remember the other time when we were looking at the life of Paul, even Paul himself, look at the conversion of Paul.
Wakati ule tazameni kubadilishwa na kugeuzwa kwa Paulo.
When we are talking about Mchoko and all that. But anyway, let us continue reading this scripture because this is where I want us to arrive at.
Lakini hata hivyo
It says in verse 29, Peter and the other apostles replied, we must obey God rather than human beings.
wacha Petro na wale mitume wengine wakajibu, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
The God of our ancestors raised Jesus from the dead,
Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu,
whom you killed by hanging him on a cross.
ambaye ninyi mlimuua kwa kumtundika kwenye msalaba.
God exalted him to his own right hand as Prince and Savior, that he might bring Israel to repentance and forgive their sins.
Mungu alimtukuza akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi na Mwokozi, ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi.
We are witnesses of these things, and so is the Holy Spirit,
Nasi tu mashahidi wa mambo haya, vivyo hivyo na Roho Mtakatifu
whom God has given to those who obey him.
ambaye Mungu amewapa wale wanaomtii.
The Holy Spirit is not given to anybody.
Roho Mtakatifu yeye hapewi tu mtu yeyote,
Only those who obey God,
ni wale tu wanaomtii Mungu.
hallelujah, are given the Holy Spirit of God.
Haleluya. Wanapewa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
The Holy Spirit that God gives those who obey him.
Roho Mtakatifu ambaye Mungu anawapa wale wanaomtii.
Verse 33, when they heard this,
Mstari wa 33, waliposikia haya
they were furious and wanted to put them to death.
walijawa na ghadhabu, wakataka kuwaua wale mitume.
But a Pharisee named Gamaliel,
Lakini Mfarisayo mmoja jina lake Gamalieli, aliyekuwa mwalimu wa sheria,
a teacher of the law, who was honored by all the people,
aliyeheshimiwa na watu wote, akasimama mbele
stood up in the Sanhedrin
ya baraza,
and ordered that the men be put outside for a little while.
akaamuru wale mitume watolewe nje kwa muda.
Then he addressed the Sanhedrin,
Ndipo alipowaambia wajumbe wa baraza, enyi watu wa Israeli,
Men of Israel, consider carefully what you intend to do to these men.
fikirini kwa uangalifu yale mnayotaka kuwatendea watu hawa,
Some time ago,
kwa maana wakati uliopita
Theudas appeared
Aliinuka mtu mmoja jina lake Theuda,
claiming to be somebody,
ambaye alijidai kuwa yeye ni mtu maarufu.
and about 400 men rallied to him.
Akapata wafuasi wapatao 400 walioambatana naye, lakini aliuawa
He was killed. All his followers were dispersed,
na wafuasi wake wote wakatawanyika na kupotea.
and it all came to nothing.
Na baada ya na wakapotea.
After him,
Baada yake
Judas the Galilean appeared in the days of the census and led a band of people in revolt.
alitokea Yuda Mgalilaya wakati ule wa kuandikwa orodha ya watu, akaongoza kundi la watu kuasi, naye aliuawa,
He too was killed, and all his followers were scattered.
nao wafuasi wake wakatawanyika.
Therefore, in the present case, I advise you,
Kwa hiyo kwa habari ya jambo hili na washauri, jiepusheni na watu hawa, waacheni waende zao,
leave these men alone. Let them go, for if their purpose or activity is of human origin,
kwa maana kama kusudi lao na shughuli yao imetokana na mwanadamu, haitafanikiwa.
it will fail. Let us clap to Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
He told the Sanhedrin,
Aliambia baraza, Gamalieli alikuwa mwanafilosofia, alikuwa profesa, alikuwa ameheshimika sana.
Gamaliel was a philosopher. He was a professor. He was so honored. Actually, Saul was his student.
Kwa hakika Sauli alikuwa mwanafunzi wake.
So Gamaliel stood
Kwa hivyo Gamalieli akasimama,
and told the jury, Mahakimu.
akaambia ile mahakimu, akawaambia, sikilizeni watu wa Israeli, makinikeni
He told them, listen, men of Israel, be careful what you want to do to these people,
kile ambacho mnataka kuwafanyia watu hawa, kumaanisha wanafunzi.
meaning the disciples. Be careful with what you want to do to the disciples.
Makinikeni na kile ambacho mnataka kuwafanyia wanafunzi.
Leave these people alone.
Achaneni na hawa watu.
If this gospel they are preaching
Ikiwa injili hii ambayo wanaihubiri
is man-made,
imetengezwa ama inatokana na mwanadamu,
is something imebuniwa na binadamu,
ni kitu ambacho kimebuniwa na mwanadamu,
you will stop it. It will stop. It will end.
utaikomesha na itakoma.
But if it is from God,
Lakini kama imetoka kwa Mungu,
you will just be fighting against God.
utakuwa tu unapigana na Mungu.
And that is a battle you cannot win.
Na hivyo ni vita ambavyo kamwe hauwezi kuvishinda.
So give these people time.
Kwa hivyo wape hawa watu muda.
If the gospel they are preaching
Ikiwa injili wanayoihubiri imebuniwa na mwanadamu, wewe utakomesha.
is man-made, you will stop it. Because a man came, Theudas,
Kwa sababu mtu alikuja aitwaye Thaddeus
and 400 people, he had a church of 400 people.
na akawa na kanisa la watu 400.
He was killed.
Aliuawa.
Immediately was killed.
Punde tu aliuawa,
His church disappeared.
kanisa lake likapotea na kutoweka.
Another came, Judas.
Mwingine akaja juu, pia alihubiri,
He also preached. He also lit a revival.
pia aliwasha uvuvio.
Hallelujah.
Haleluya!
And many people followed him.
Na watu wengi wakamfuata.
But when his revival was put to the test,
Lakini wakati uvivio wake ulijaribiwa,
when his message was put to the litmus test,
wakati ule ujumbe wake ulijaribiwa, yeye aliuawa.
he was killed. Immediately was killed.
Punde tu aliuawa, wafuasi wake wakatoweka.
His followers disappeared. Hallelujah.
Haleluya!
But this one, this is strange.
Lakini hii hapa, hii ni geni kabisa.
You know, Gamaliel had sensed danger.
Gamalieli yeye alikuwa amehisi kuna hatari.
Gamalieli alikuwa ameshaona hatari, kwa maana Theudas alipouliwa wafuasi wake wakatapakaa wakapotea. Judas alipouliwa injili yake wafuasi wake ikapotea wakatapakaa. Lakini Yesu alipouliwa akafufuka, wafuasi wake wanaongezeka, hata leo tuko. Hallelujah.
Haleluya!
So Gamaliel alikuwa ameshajua hii ni tofauti na ile ya Theudas, hii ni tofauti na ile ya Judas. This one is not man-made gospel.
Hii hapa siyo injili ambayo imebuniwa na mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya!
Ya kupata unga na maandazi. This one ni ya kuokoa nafsi.
Hii hapa
I'm still looking at Consequences of rejecting the eternal gospel.
Bado ninaangazia madhara ya kukataa injili ya milele.
And already you can see the cost
Na tayari mnaweza kuona gharama ya kwamba watu, haleluya, waliteseka, waliteswa, wao walichinjwa na kuuawa.
that people, hallelujah, suffered, were persecuted, they were assassinated as they were making their way to ensure that that gospel
Wakati walikuwa wanahakikisha ya kwamba hiyo injili
of the salvation of souls reach us.
ya wokovu wa nafsi inatufikia sisi.
Let us clap to Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
Let me finish on Acts.
Wacha nimalizie kwa Matendo ya Mitume.
He says,
Biblia inasema
verses 38.
mstari wa 38,
Therefore, in the present case, I advise you, leave these men alone, let them go, for if their purpose or activity is of human origin, it will fail.
kwa hiyo kwa habari ya jambo hili na washauri, jiepusheni na watu hawa, waacheni waende zao, kwa maana kama kusudi lao na shughuli yao imetokana na mwanadamu, haitafanikiwa.
Hallelujah. That if their gospel that they are preaching
Haleluya. Ya kwamba ikiwa injili yao ambayo wanahubiri
originates from man, it will not go far.
inatoka kwa mwanadamu, haitaenda mbali.
Hallelujah.
Haleluya.
But if this gospel, he says in verse 39, but if it is from God, but if this gospel has come from God, hallelujah,
Lakini ikiwa injili hii imetoka kwa Mungu,
you cannot stop it.
hamuwezi kuizuia na haiwezi kukomeshwa.
It is unstoppable. It will go on and on and on.
Itaendelea na kuendelea na kuendelea.
He says, but if it is from God, you will not be able to stop these men.
Anasema
You will only find yourself fighting against God.
lakini ikiwa imetoka kwa Mungu, hamtaweza kuwazuia watu hawa. Badala yake mtajikuta mnapigana dhidi ya Mungu.
His speech persuaded them. They called the apostles in and had them flogged. Then they ordered them not to speak in the name of Jesus and let them go.
Wakapokea ushauri wa Gamalieli, wakawaita mitume ndani, kisha wakaamuru wachape.
Verse 41, the apostles left the Sanhedrin rejoicing because they had been counted worthy of suffering disgrace for the name.
Wale mitume walitoka nje ya baraza wakiwa wamejaa furaha kwa sababu wamehesabiwa kustahili kupata aibu kwa ajili ya jina la Yesu.
So brethren, to obey God, remember these apostles were flogged,
Kumbukeni hawa mitume walichapwa, walipigwa, waliteswa.
they were beaten, they were persecuted, they were afflicted, they were abused, they were ashamed, humiliated.
Wao waliteswa, walitukanwa, waliaibishwa, walidhalilishwa.
Why?
Kwa nini?
Because they were fighting to obey God and not man.
Kwa sababu walikuwa wanapigana kumtii Mungu na wala si mwanadamu.
So to obey God is costly.
Kwa hivyo kumtii Mungu ni gharama.
Hallelujah.
Haleluya.
To obey God is costly.
Kumtii Mungu ni gharama.
In your household, wherever you go, at work, be ready.
Katika nyumba yako, popote uendapo, kazini, uwe tayari wakati wowote unaamua kumtii Mungu, uwe tayari, ni gharama.
Anytime you resolve to obey God, be ready. It is costly. Inayo gharama yake.
Inayo gharama yake.
Hallelujah.
Haleluya.
But we must
Lakini ni lazima tumtii Mungu.
obey God. So, coming back to the book of 2 Thessalonians, as I went, wangapi wanaenda kazi?
Kwa hivyo
Kama unaenda kazi, amuka tu. Saa yako ikifika. Si ndio? Ama tufanye namna gani? Utatoka tu. Lakini ukiona hutaki kutoka pia ukae tu. Okay, now 2 Thessalonians chapter number 1.
kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya kwanza,
We are continuing here.
tunaendelea hapa.
It says,
Biblia inasema
verse 5, I want to read very quickly. All this is evidence that God's judgment is right, and as a result, you will be counted worthy of the kingdom of God for which you are suffering.
mstari wa 5, haya yote ni uthibitisho kwamba hukumu ya Mungu ni ya haki, na kwa sababu hiyo ninyi mtahesabiwa kwamba mnastahili ufalme wa Mungu ambao ninyi mnateswa kwa ajili yake.
So he promises those who resolve to suffer at the expense, those who resolve to obey God
Anaahidi wale ambao wanaamua kumtii Mungu
even if it means being persecuted.
hata kama itabidi wateswe.
He promises them eternal life, the kingdom of God.
Anawaahidi uzima wa milele, ufalme wa Mungu.
In there you realize that one of the reasons why you really need to be strong
Hapo ndani mnatambua ya kwamba mojawapo ya sababu ambayo mnahitajika kuwa uhodari ama wenye nguvu na wenye ujasiri,
and confident, even though you be persecuted for obeying God,
hata kama mutateswa kwa ajili ya kumtii Mungu,
at the end, hallelujah, there is a reward,
mwisho wake, haleluya, kunayo tuzo ama thawabu, ufalme wa milele wa Mungu.
the eternal kingdom of God. But if you obey man,
Lakini ukimtii Mungu, sahau kuhusiana na hiyo.
forget it. If you obey man,
Ikiwa utamtii Mungu mwanadamu,
forget the eternal kingdom of God.
sahau ufalme wa umilele wa Mungu.
I'm not teaching you to go and disobey your employer.
Mimi siwafundishi muende kukosa kuwatii waajiri wenu, lakini kimsingi ninasema hivi.
But basically, I'm saying the following. How about if your employer, you are a woman and your employer wants to sleep with you in sexual sin?
Na je, ikiwa wewe ni mwanamke na mwajiri wako anataka kulala na wewe katika tendo la ngono, je, bado utakuwa mtiifu?
Will you still be obedient? So you know what I'm saying.
Sasa mnajua kile ambacho nakisema.
He's saying, verse 6, God is just.
Anasema
He will pay back trouble to those who trouble you
Mungu ni mwenye haki, yeye atawalipa mateso wale wawatesao ninyi
and give relief to you who are troubled and to us as well.
na kuwapa ninyi mnaoteseka raha pamoja na sisi.
This will happen when the Lord Jesus is revealed from heaven in blazing fire with his powerful angels.
Wakati Bwana Yesu atakapodhihirishwa kutoka mbinguni katika mwali wa moto pamoja na malaika wake wenye nguvu.
So, verse 8 is my target that will catapult us to the next scripture.
Mstari wa 8 ndilo lengo langu ambalo litatupeleka kwenye andiko linalofuata.
He will punish those who do not know God
Atawaadhibu wale wasiomjua Mungu
and do not obey the gospel of our Lord Jesus.
na ambao hawakuitii injili ya Bwana wetu Yesu.
Let us clap to Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
So judgment is coming.
Kwa hivyo hukumu inakuja.
And in verse 8, the Lord is so clear.
Na katika mstari wa 8 Biblia, Bwana ako wazi kabisa, anasema
He says that judgment is coming
ya kwamba hukumu inakuja
to those who do not know God
kwa wale wasiomjua Mungu
and do not obey his gospel.
na wale wasioitii injili yake.
The gospel is the gospel of God.
Injili ni injili ya Mungu.
When you read in the book of Titus chapter 1,
Wakati unasoma kwenye kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16,
verse 16, so that I may say something concerning verse 8 that we've read.
ili ya kwamba nikaweze kusema jambo kuhusiana na mstari wa 8 ambao tumeusoma.
The Lord is saying in that verse, verse 8 of the book of 2 Thessalonians chapter number 1,
Bwana anasema kwenye mstari wa 8 wa kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya kwanza ya kwamba anakuja kuhukumu, na anakuja kuhukumu wale wasiomjua Mungu
that he is coming to judge. And he's coming to judge those who don't know God and do not obey the gospel.
na wale wasioitii injili.
In other words, they do not obey the gospel and so cannot know God.
Kwa maneno mengine, wao hawaitii injili na kwa hivyo hawawezi kumjua Mungu.
It is impossible to know God unless you obey the word of God.
Haiwezekani kumjua Mungu isipokuwa ulitii neno la Mungu,
Unless you accept the word of God.
isipokuwa ukubali neno la Mungu.
Judgment is coming to those who do not know God
Hukumu inakuja kwa wale wasiomjua Mungu
and don't obey the gospel of God.
na hawatii injili ya Mungu.
When you read in Titus chapter 1,
Wakati unasoma kwenye kitabu cha Tito sura ya kwanza,
Titus chapter 1 verse 16, this is what the Bible says.
kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 16,
They claim to know God,
wanadai kumjua Mungu,
but by their actions they deny him.
lakini kwa matendo yao wanamkana.
They are detestable,
Hao watu ni chukizo, wasiotii,
disobedient, and unfit for doing anything good.
wasiofaa kwa jambo lolote jema.
The Bible says there is a group of Christians in the church that claim how they know God.
Biblia inasema kuna kikundi cha Wakristo kanisani ambao wanadai jinsi ambavyo wanamjua Mungu, wanadai jinsi wanavyomjua Mungu, Lakini wakati Mungu anawatazama,
They claim how they know God. But when God looks at them, they do not know God.
wao hawamjui Mungu.
Why?
Kwa nini? Kwa sababu wao hawatii.
Because they are disobedient. Unless you obey God, you cannot know God.
Isipokuwa umtii Mungu, hauwezi kumjua Mungu.
They claim to know God.
Wanadai kumjua Mungu, alafu anasema
Then he says, but by their actions, they deny him.
lakini kwa matendo yao wanamkana.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
In other words, if you really needed to understand who knows God,
Kwa maneno mengine, ikiwa kwa hakika ulitaka kuelewa ni nani ambaye anamjua Mungu,
he does not need to stand in front of you and say,
haitajiki kusimama mbele zako na kusema majina yangu ni John Ogutu, nimeokoka, nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu, amenitendea mengi, ninampenda sana kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa nafsi yangu yote, kwa nguvu zangu zote.
my name is John Ogutu. I am born again. I love Jesus as my Lord and my personal Savior. He has done a lot for me. I really love him with all my heart, with all my mind, with all my soul, with all my strength. No!
Hapana.
Just look at the actions, the conduct, the behavior of a human being, and you will be able to understand that this particular human being knows God.
Wewe angalia tu tabia, mienendo na matendo ya mwanadamu na utajua kama huyu mtu anamjua Mungu.
Ya binadamu. Huyu, na utajua huyu binadamu anajua Mungu. Hallelujah.
Haleluya.
Those who know God
Wale ambao wanamjua Mungu wanaonekana kwa mienendo yao.
are seen in their conduct. How?
Jinsi gani?
Because they are obedient.
Kwa sababu wao ni watiifu.
When they obey the word of God, the word of God transforms their conduct.
Wakati wanatii neno la Mungu, neno la Mungu linabadilisha mienendo yao.
He is saying they claim to know God, but their conduct disagree with their testimony, with their confession.
Anasema wanadai kwamba wanamjua Mungu, lakini mienendo yao inakatana na ushuhuda wao na ile ukiri wao.
They confess how they know God, but their conduct is contrary to their confession.
Wanakiri jinsi ambavyo wanamjua Mungu, lakini mienendo yao ni kinyume na ukiri wao.
Hallelujah. So there is a group of Christians in church that offer lip service.
Haleluya. Kwa hivyo kuna kikundi cha Wakristo kanisani ya kwamba wanatoa ibada ya midomo
When they talk of how they know God and love God,
wakati wanazungumza jinsi ambavyo wanamjua Mungu na kumpenda Mungu,
or when they sing, even in their songs, Yesu wangu nakupenda, nakupenda, nakupenda.
ama wakati wanaimba katika nyimbo zao,
When they sing of how they love God,
wakati wanaimba jinsi ambavyo wanampenda Mungu,
and next minute you find them in sexual sin,
na dakika inayofuata unawapata kwa dhambi ya ngono.
the conduct, hallelujah, erases every confession they made.
Mwenendo, haleluya, inafutilia mbali kila ukiri ambao waliwahi kufanya.
So to know God is conduct.
Kwa hivyo kumjua Mungu ni mwenendo wako, kwa sababu anasema wale ambao wanadai kumjua Mungu
Because he's saying, those that claim to know God, but they do not know him,
lakini hawamjui,
are the disobedient in the church.
wao ni wale wasiotii ndani ya kanisa.
They hear the word, but they don't obey the word.
Wanasikia neno lakini hawalitii neno.
So the word
Kwa hivyo neno
adds no value in their lives.
haiongezi udhamana wowote katika maisha yao.
Their lives are not changed.
Maisha yao hayajabadilika.
So they just claim to know God.
Kwa hivyo wanadai kumjua Mungu.
You look at their dressings, you can know who knows God.
Unatazama kuvalia kwao, unaweza jua ni nani ambaye anamjua Mungu.
Listen to him speaking.
Ukimsikia anazungumza, unaweza jua ni nani anamjua Mungu.
Oh, you can know who knows God. Let us clap to Jesus.
Tupigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
He's saying the gospel of God.
Anasema Injili ya Mungu, Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Romans chapter 1 verse 1. He says, Paul, a servant of Christ Jesus, called to be an apostle and set apart for the gospel of God.
Biblia inasema hivi, Paulo mtumishi wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa kwa ajili ya injili ya Mungu.
How many people remember what Gamaliel told the Sanhedrin? He told them, leave these men alone.
Na je, ni wangapi wenu mnakumbuka kile ambacho Gamalieli aliambia baraza? Aliwaambia ya kwamba achaneni na hawa watu.
If what they're doing comes from men,
Ikiwa kile ambacho wanafanya kinatokana na mwanadamu, itafikia mwisho.
it will come to a stop. But if it originates from God,
Lakini kama inatokana na Mungu, Haiwezi kuzuiliwa na kukomeshwa.
it is unstoppable. Must accomplish.
Lazima itimize.
Hallelujah.
Haleluya.
Malenga yake. And in the scripture I've read,
Na katika andiko ambalo nimelisoma, neno la Mungu
the word of God is the gospel of God.
ni injili ya Mungu.
When you read in Galatians chapter 1 verse 11,
Wakati unasoma kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza 11,
it says, can you read yours?
Biblia inasema hivi: ndugu zangu, nataka mjue kwamba injili niliyowahubiria haikutokana na wanadamu.
It says here, I want you to know, brothers and sisters, that the gospel I preached is not of human origin. I have an IV translation that says it's not something made up by man.
Sio kitu ambacho kwa hivyo neno la Mungu, injili haijabuniwa na mwanadamu.
So the word of God, the gospel, is not man-made. It is not something made by man.
Sio kitu ambacho kimetengezwa na mwanadamu.
It originates from God.
Inatokana na Mungu.
It has power and authority to cause a drunkard to loathe alcohol.
Iko na nguvu na mamlaka kusababisha akaweze kutupa pombe, kuchukia pombe.
Kuchukia. Hallelujah.
Haleluya.
It has power to stop death.
Iko na nguvu kuzuia kifo.
It has power to raise the dead.
Iko na nguvu kufufua wafu.
It is not man-made.
Haijatengenezwa na mwanadamu.
The gospel, the eternal gospel, has power to change our lives.
Injili ya milele iko na nguvu ya kubadilisha maisha yetu.
Because the underlying question,
Kwa sababu swali la kimsingi,
the disciples of Paul and Barnabas, in the college of Paul and Barnabas,
wanafunzi wa Paulo na Barnaba katika taasisi ya Paulo na Barnaba hawakuhitaji miaka 20
did not need 20 years to be called Christians.
waitwe Wakristo.
They took a semester of 1 year
Walichukua muhula wa mwaka mmoja chini ya mafundisho ya neno la Mungu,
under the teaching of the Word of God. And their names changed from thief to a Christian, changed from wizards to Christians.
na majina yao yakabadilika kutoka kwa mwizi kuwa Mkristo na kutoka kwa mchawi kuwa Mkristo.
But you've been here 20 years.
Lakini mumekuwa hapa miaka 20,
To change your dressing code has become a problem.
kubadilisha mtindo wako wa kuvalia umekuwa shida.
What is it?
Je, ni nini mbaya?
It means you are disobeying the word of God.
Inamaanisha unakosa kutii neno la Mungu.
But in the other hand, you really claim to know God.
Lakini kwa upande ule mwingine unadai kwa hakika unamjua Mungu.
And you can say of how you are the people who, are in this ministry, the first people. I remember when tulikuwa kwa magunia, hiyo gunia yako imekusaidia na nini? Watu wengine wanakuja tu wanabadilika and things like that. Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
So the gospel is the gospel of God.
Kwa hivyo injili ni injili ya Mungu, haijabuniwa na mwanadamu.
It is not man-made. Actually, hata hivyo, it is the gospel that makes man, not man that makes the gospel.
Hata hivyo ni injili ambayo inamtengeza mwanadamu, sio mwanadamu anatengeza injili.
Because he spoke and man was created.
Kwa sababu alinena na mwanadamu aliumbwa.
It is not man that makes the gospel, but it is the gospel that creates man.
Sio mwanadamu ambaye anatengeneza injili, bali ni injili ambayo inamtengeza mwanadamu.
I thought that is important because one of the reasons that makes people to reject the word of God.
Nilidhani hiyo ni ya muhimu, kwa sababu mojawapo ya sababu
Unaweza pata ya kwamba pastor anahubiri na wewe ni msherati, unajua tu vizuri wewe ni msherati. Pastor anahubiri alafu wewe na unajua wewe ni msherati ama mwizi, unamuka unasema huyo pastor ananihubiri, huyo pastor ananihubiri, huyo pastor ananihubiri. Ukweli ni kwamba hata kama amekuhubiri wewe ni mwizi ama wewe ni msherati ama wewe ni muongo or something like that. All you need to do is just to repent.
kile ambacho unahitajika kufanya ni kutubu tu.
Wachana na swali mingi na mastori mingi na kutaka kujua nani aliambia pastor mambo yako. Kama ukweli we ni mwizi, we tubu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wacha kusema ati oh, pastor ananisema sema ama nani ananisema sema. Wachana na mambo kama hayo. Let us clap to Jesus.
Wacha tupigie Yesu makofi.
I'm almost finishing.
Niko karibu kumaliza.
I requested for this opportunity. Mami, asante. Thank you so much. So it is the eternal gospel. Now, turn with me to the book of Revelation chapter 14.
Geukeni pamoja nami kwenye kitabu cha Ufunuo 14.
I want to do it very quickly so that I don't lose many of you. Namaliza. Can you give me 10 minutes? Nimalize.
10.
Mnipe tu dakika 10 nitakuwa nimemaliza.
Naona watu wa kazi sasa wamekasirika. Wanaenda kazi. Thank you so much. He says, Revelation chapter 14,
Biblia inasema kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6.
verse 6. Then I saw another angel flying in mid-air, and he had the eternal gospel to proclaim to those who live on the earth,
Kisha nikamwona malaika mwingine akiruka juu angani, naye alikuwa na injili ya milele ya kuwatangazia wale waishio duniani, yani kwa kila taifa,
to every nation, tribe, language, and people.
kabila, lugha na jamaa.
Said in a loud voice, fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come.
Akasema kwa sauti kubwa, mcheni Mungu na kumpa utukufu, kwa maana saa ya kuhukumu yake imewadia.
Worship him who made the heavens,
Mwabuduni yeye aliyeziumba mbingu, dunia, bahari na chemichemi za maji.
the earth, the sea, and the springs of water. So,
Kwa hivyo
we see the one that preaches the gospel of God
tunaona yule ambaye anahubiri injili ya Mungu ni malaika.
is an angel. Had we good time, we would have read chapter 1, verse 1,
Tungelikuwa na muda tungelisoma sura ya kwanza mstari wa kwanza,
where you see clearly how the gospel is relayed from God.
ambapo mnaona waziwazi ambapo injili
Jinsi au namna gani injili inapitishwa from God to Jesus to the angel, like that, until finally it reaches its destination.
kuanzia kwa Mungu hadi kwa Yesu.
Anyway, achana na hayo. He's saying in the book of Revelation chapter 14 verse 6,
Anasema kwenye kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6, injili ya Mungu
the gospel of God is called the eternal gospel, is preached by an angel.
inaitwa injili ya milele, inahubiriwa na malaika,
And the components of that gospel are what bring a change in the life of a believer.
na vipengee vya hiyo injili ni vile ambavyo vinaleta mabadiliko katika maisha ya muumini.
He says, the components of the gospel of God,
Anasema vipengee vya injili ya Mungu
it brings the fear of God.
inaleta hofu ya Mungu
And it makes a person to give glory to God.
na inamfanya mtu akaweze kumpatia Mungu utukufu.
Meaning when somebody looks at you,
Kumaanisha ikiwa wakati mtu anakutazama anamsifu Mungu, anasema aje
he praises God. He says, what God has done in this village, what God has done in the life of this man, what God has done in the life of this woman.
kile ambacho Mungu amefanya kwenye hiki kijiji, kile ambacho Mungu amefanya kwa maisha ya huyu, kile ambacho Mungu amefanya kwa maisha ya huyu, ashukuriwe Mungu.
Ashukuriwe Mungu. That when somebody looks at your life,
Ya kwamba wakati mtu anatazama maisha yako anatukuza jina la Mungu
they glorify the name of God because of how the gospel has changed, transformed your life.
kwa sababu ya jinsi ambavyo injili imegeuza na kubadilisha maisha yako.
You are a drunkard, selling things in the house, stealing villagers, kuku, kondoo.
Ulikuwa mlevi, unauza vitu ndani ya nyumba, unaibia wanakijiji kuku,
Watu hawana amani, hawawezi weka kondoo kando. Mtu hata akienda safari anatamani analete mchungaji achunge kondoo. But when you met the gospel,
lakini wakati ulikutana na injili iligonga moyo wako
it struck your heart and filled your heart with the fear of the Lord.
na ikajaza moyo wako na hofu ya Mungu.
You fear God. So, in talking about the components of the gospel,
Unamhofu Mungu. Katika kuzungumza kuhusu vipengee vya injili,
he says the gospel of God instills the fear of God.
anasema injili ya Mungu inaweka hofu ya Mungu.
Do you fear God?
Je, unamhofu Mungu?
If you don't fear God, then you are the people that have rejected the gospel.
Ikiwa haumhofu Mungu, basi ninyi ndio watu ambao wameikataa injili.
Does your life give glory to God?
Je, maisha yako yanampatia Mungu utukufu?
If your life has not given glory to God,
Ikiwa maisha yako hayajampa Mungu utukufu,
you belong to the group of people that have rejected the word of God.
wewe ni wa kikundi cha watu ambao wamekataa neno la Mungu.
If you received the word of God and obeyed the word you received, your life cannot remain the same.
Ikiwa ulilipokea neno la Mungu na kulitii neno ulilopokea, maisha yako hayawezi kubaki sawia, lazima yabadilike.
It must be changed. So he says, fear God, give him glory.
Kwa hivyo anasema mcheni Mungu, mumpe utukufu, hukumu yake inakuja.
His judgment is coming. The judgment that is coming is coming to those whose lives, even after hearing the gospel, they don't fear God and have not glorified God.
Hukumu inayokuja inakuja kwa wale ambao maisha yao hata baada ya kuisikia injili wao hawamchi Mungu na hawajamtukuza Mungu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the fear of God is what Keeps a man from sinning.
Kwa hivyo hofu ya Mungu Ni kile ambacho kinamzuia mwanadamu kutenda dhambi.
The moment Adam and Eve feared God,
Punde tu Adamu na Hawa walimuhofu Mungu,
they never dared moving close to the forbidden tree.
kamwe hawakusongea ule muti ambao ulikuwa umepigwa marufuku.
But when the devil came,
Lakini wakati adui alikuja,
the devil simply removed the fear of God.
Shetani kwa urahisi aliondoa tu hofu ya Mungu.
To fear God is to shun evil.
Kumcha Mungu ama kuhofu Mungu ni kujitenga na uovu.
To fear God is to stay away from sin.
Kuhofu Mungu ni kukaa mbali na dhambi.
Hai. Bwana Yesu apewe sifa. So in the components of the gospel of God,
Kwa hivyo katika vipengee vya injili ya Mungu,
whoever receives the gospel,
yeyote anayepokea injili, maisha yake
his life is a sin-free life.
ni maisha ya ambayo hayana dhambi.
Let's read verse 8 of that very book, Revelation chapter 14, verse 8 now.
Tusome Ufunuo 14 mstari wa 8 sasa.
It says, a second angel followed and said,
Biblia inasema, malaika wa pili akafuata akisema,
Fallen, fallen is Babylon the Great,
ameanguka, ameanguka Babeli aliye mkuu,
which made all the nations drink the maddening wine of her adulteries.
yeye aliyeyafanya mataifa yote kulewa kwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Babylon then was the world's superpower.
Babeli wakati huo ulikuwa ile taifa kuu sana ulimwenguni.
It was an economical hub.
Ilikuwa ni sehemu ya uchumi,
Ilikuwa ni makao makuu ya biashara.
makao makuu ya biashara.
Everybody desired to go to Babylon.
Kila mtu alitamani kwenda Babeli.
Like today, everybody wants to go to America.
Kama leo kila mtu anatamani kwenda Marekani.
Then people really desire to go to Babylon.
Wakati huo watu walitamani sana kwenda Babeli.
So it was a busy city.
Kwa hivyo ulikuwa mji ambao ulikuwa na shughuli sana.
And I realized that such cities
Na nikatambua ya kwamba miji ya aina hiyo
are crowded with sin.
imejawa dhambi.
Imejawa dhambi. Dhambi ya usherati iko pale ndani, ya ulevi, ya uchawi, ya uganga na kila kitu, wizi na uuaji. So Babylon was a notorious city.
Kwa hivyo Babeli ulikuwa mji ambao ulikuwa na uovu sana.
When the angels of God are preaching the eternal gospel,
Wakati malaika wa Mungu wanahubiri injili ya milele,
you hear also in the components of that gospel,
munasikia pia katika vipengee vya hiyo injili,
the Lord is discouraging the listeners of the gospel
Bwana anawakanya wasikilizaji wa injili
not to love Babylon, because judgment is coming
wasipende Babeli, kwa sababu hukumu inakuja Babeli.
to Babylon. Why?
Kwa nini
Hukumu inakujia Babeli.
hukumu inakujia?
Why?
Kwa nini?
Because Babylon, the world, has made people drunk.
Kwa sababu Babeli, ulimwengu, imewafanya watu walewe.
The world has neutralized the love that man had for God.
Ulimwengu umeondoa upendo ambao mwanadamu alikuwa nao kwa Mungu.
People loved God
Watu walimpenda Mungu
before the devil presented the world.
kabla ya shetani kuwasilisha dunia.
When the devil wants you to disobey God,
Wakati shetani anataka ukose kumtii Mungu, yeye analeta kwako ulimwengu na vitu vilivyomo ulimwengu.
he presents to you the world and the things in the world.
Haleluya.
Hallelujah. Urembo, utajiri, chakula, wanaume, wanawake.
Urembo.
When the devil wants you to disobey God,
Wakati shetani anataka ukose kumtii Mungu,
when the devil wants a man to disobey the word of God,
wakati shetani anataka mwanadamu akose kulitii neno la Mungu,
he simply presents the world.
kwa urahisi analeta tu ulimwengu wa madunia,
Because he knows that men love the world.
kwa sababu anajua wanadamu wanaipenda ulimwengu.
They can quickly choose the world
Kwa urahisi na kwa haraka wanaweza kuchagua ulimwengu na wakose kumtii Mungu.
at the expense of obeying God. He did so to Adam and Eve.
Alifanya hivyo kwa Adamu na Hawa.
Hallelujah.
Haleluya.
And yet, the eternity of a human being
Na ilhali umilele wa mwanadamu
is embedded in obeying God.
umewekezwa katika kumtii Mungu.
That is Genesis chapter 2 verse 17.
Na hicho ni kitabu cha Mwanzo 2:17.
The day you eat, you will die. Meaning the day you disobey my command, you will die.
Siku ambayo mutaila mutakufa, kumaanisha siku ambayo mutakaidi ama kukosa kutii neno langu mtakufa.
Obedience is eternal life.
Utiifu ni uzima wa milele,
However costly it is.
hata kama ni ya gharama kiwango gani, lakini ikiwa utaweza, itakupa uzima wa milele.
But if you manage it, it will earn you eternal life. Obeying God is eternal life.
Kumtii Mungu ni uzima wa milele, lakini shetani
But the devil does not want human beings to enter eternal life with God.
hataki wanadamu waingie katika uzima wa milele na Mungu.
And he knows that if you want to cause a human being to disobey God and anybody,
Na anajua ikiwa unataka mwanadamu akose kumtii Mungu ama mtu yeyote, wewe mpatie tu dunia.
just present the world. He presented the world to Adam and Eve. And he also tried our Lord and blessed Savior the same way.
Alipatia Adamu na Hawa dunia.
He wanted Jesus to disobey God.
Na pia kwa Bwana wetu Yesu alitaka,
In Matthew chapter 4. Vivyo hivyo alivyofanyia, alijaribu kumfanyia Bwana wetu Yesu Kristo. Matthew chapter number 4.
kitabu cha Mathayo sura ya 4.
He said, verse 8. When the devil was struggling to cause Jesus not to obey God, to disobey God,
Wakati shetani alikuwa anang'ang'ana kumfanya Yesu asikose kumtii Mungu,
he said, akose kumtii Mungu.
akose kumtii Mungu.
Anang'ang'ana kumfanya Masihi asiende kwa msalaba, kwa sababu anajua utiifu wa Yesu Kristo hadi msalabani utaleta uzima wa milele. Utiifu mazao yake ni uzima wa milele. So anataka kufanya Yesu akose kumtii Mungu, kwa maana anajua Yesu akitii Bwana Mungu wake hadi aende msalabani kama vile alivyoagizwa, ataleta uzima wa milele pale msalabani. Anasema
Wakati wowote unakosa kumtii Mungu, unabadilisha umilele wako na kitu kingine.
He tells Jesus,
Akamwambia Yesu,
again the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor.
kwa mara nyingine Ibilisi.